Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu ya sayansi ya Quran. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma tafsiri ya Quran, na tulipofika katika aya inayopatikana katika Suratul Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqal insana min salsalin kalfakharin. Mashekh zetu hapa alituambia tuweke alama na tuanze na rumuzu alilmi, kwa maana alama za ilmu zilizosheheni katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe zetu wakatuambia katika aya hii kuna ilmu lkimiai lhayawi, kwa maana kuna ilmu ya biochemistry biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wakasema katika hali ifuatayo, kwa sababu ilmu lkimiai lhayawi wakasema imegawanywa katika matawi matano. Matawi haya matano, wakasema tawi la kwanza kabisa kuna kimiaul hayawiyatu lilinsan, kuna chemistry au biochemistry maalum kabisa inayomtaka mwanadamu aitambue kupitia yeye mwenyewe mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio tutakayoisoma siku ya leo. Allah aliposema khalaqal insana, amemuumba mwanadamu min salsalin kalfakharin, kutokana na tishu za aina mbalimbali, lakini na Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na anatom za aina mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na protini za aina mbalimbali, kalfakhari, kama vile vijipande vidogo vidogo vilivyounganishwa kwa pamoja, kisha likatokea buniatul insani, jengo la mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karne ya saba haya yanafundishwa Bwana Mtume Muhammadin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona Qur'ani ilivyokuwa fasaha eh?
Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala wakatuambia kuna kimia, alkimiaul hayawiyatu lilinsan, kwa maana biochemistry ambayo inashughulika na kumtafiti huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakatuambia tawi la pili katika ilmu hii kuna kimiaul aludwiya, lakini kadhalika kuna kimia kwa maana biochemistry ambayo hii itakuwa ikishughulika na vitu fulani fulani. Yani tunaposema aludhiya maana yake ni maadini ya aina fulani, lakini kadhalika gesi na mfano wa hayo, ndio tunapata carbon, tunapata hydrogen, tunapata oxygen, tunapata na vinginevyo katika hali za aina kadha. Hii ni kitu ambacho tunaita alkimia we aludhiya, Biochemistry ambayo inashughulika katika masala hayo. Karne ya 7 Mwenyezi Mungu anamfundisha Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini wakatuambia mashekh zetu sehemu ya tatu kuna alkimiau ghairu ludwiya, kuna biochemistry ambayo haishughuliki na zile mawadi katika hali ya aina moja au nyingine. Na hapa kuna vitu vinavyoitwa almurakibat. Murakibatu ni kitu fulani na kitu fulani vikikutana vinazaa kitu fulani, kinakuwa katika utaratibu fulani, ndo ghairi ludwiya. Ili ipate umbo na ipate utaratibu, lazima vikutane kitu hiki na kitu kile, viungane kwa pamoja, ndio vinapata jina na umbo au utaratibu fulani. Mashekh zetu akatuambia katika furui ya ilmu hii ya biochemistry, alkimia alhayawi, wakatuambia kwamba pia panapatikana utaratibu wa kitu kinachoitwa alkimiau alghairi aludwi au ghairi aludwiya. Lakini kitu cha nne ikawa alkimiau alfiziai, kwa maana kimia ya masala ya fizikia, yani katika mazingira kama hayo. Hii inazungumzia katika zile anasiri. Tukizungumzia anasiri maana yake tunazungumzia wakati wa joto, tunazungumzia masala ya chuma, tunazungumzia masala ya maadini ya aina mbalimbali katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la tano mashekh zetu akatuambia alilmu alkimia alhayawiya, kwa maana masala ya ilmu ya biochemistry inayohusu viumbe hai, wakatueleza sehemu ya tano ni alkimia tahlilia, kwa maana ni kemikali katika mfumo wa tahlilia, kwa maana kuyayusha vitu fulani, hiki na hiki kikutana kuna yayuka. Lakini katika hali ya namna hiyo wal khalait, lakini kadhalika na michanganyo fulani fulani, ukichanganya hiki na kile unapata hiki. Hii ni biochemistry ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'an, kila kimoja kwa nafasi yake. Lakini limaarifati mulawanati raisia, lakini pia kujua rangi kuu ni zipi, lakini kadhalika na sababu na kiwango cha ya ambacho cha asilimia, nini kiweke kwa kiwango cha asilimia ngapi, nini kiwe kwa kiwango cha asilimia ngapi. Haya tumefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an. Lakini leo mimi nitadili sana katika alkimiaul hayawiya lilinsan. Tutaitazama hii biochemistry biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa huyu nani? Mwana Adamu. Allah anasema khalaqal insana, amemuumba mwanadamu min salsalin, kutokana na tishu za aina mbalimbali, lakini na vipande vipande vya protini, lakini kadhalika na vipande vipande vya anatom. Tunazungumzia ilmu tashrihia katika mazingira kama hayo biidhnillah, ili mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa hiyo biochemistry ni nini? Hili ni swali la kwanza, lazima tuwe na taarifu ya biochemistry ni nini. Kimaarifa tunaposema biochemistry hiya ni ilmun bijamii ma baina alkimiyai taqlidiyat wal ahya, ni ilmu ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala iliyokusanya baina ya viumbe hai pamoja na vile vinavyozunguka na kutengeneza uhai wa viumbe hai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakwenda kutazama kwa uchache sana biochemistry katika upande wa mwanadamu insha Allah. Ndugu zangu, tunafanya darsa hizi ili watu wazinduke akili zao na fikra zao, wapate kufahamu ya kwamba Qur'ani haijaletwa kwa lengo la mtu kusoma peke yake apate thawabu alafu asubirie akhera, duniani awe na hali ngumu duni inayotisha. Haikuletwa kwa namna hiyo peke yake, bali tusome tupate thawabu, lakini bali kadhalika vile vile tujue maalumati ambayo tunaweza kwayo kuisimamia dunia yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alkimiau alhayawiya lilinsan, tunapozungumza biochemistry kwa huyu mwanadamu, kwa nini? Yuaddu linsanu ahadu anwai lkainati lhaya wa yahdha bijuzin muhimin min ulumi lkimyai lhayawiya. Mashekhe zetu walituambia Imetambulika na kufahamika ya kwamba ilmu ya biochemistry kwa huyu mwanadamu ni ilmu ambayo maalum sana miongoni mwa aina ya ilmu zinazoshughulika na kutafiti viumbe hai, lakini akapewa hadhi iliyokuwa kubwa huyu mwanadamu katika sehemu kuu ya utafiti katika masala mazima ya biochemistry katika mwili wa huyu mwanadamu. Bihaithu taqumu tilka alulumu bidirasatin wa fahmi almurakibati aludwiyati allati tushakkilu jisma alinsan, kwa kiwango ambacho husimamia ilmu hii darsa mbalimbali na taaluma mbalimbali zitakazowafahamisha watu murakibat, yani vitu fulani fulani vinavyoungana kwa pamoja na kadhalika vikatengeneza umbo na jengeo la mwili wa mwanadamu, maisha yakaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khalaqal insana min salsalin kalfakhari, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwanadamu kaumbwa kutokana na hali za aina atom, chembe chembe zile na nini, basi mwili ukawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa huyu mwanadamu, miongoni mwa taaluma za biochemistry biidhnillah, ilmu hii inapita katika hatua tatu kwa huyu mwanadamu. Hatua ya kwanza ni alkarbohaidarat, kwa maana tunazungumza carbohydrate. Hii ni sehemu ambayo inayofanyiwa utafiti na maalumat katika ilmu ya biochemistry kwa huyu mwanadamu, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Qur'ani inatutaka tusome kwa utaratibu huu ili dunia iwe mikononi mwetu na akhera tukale bata na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa hii alcarbohaidarat, hii ni nini? Nasema alla tushakkilu masdaran taqa alasasi fil jismi. Hii ni sehemu ambayo inayotengeneza umeme, yani kuwepo kwa carbohydrate ndio ambayo inaweza kutengeneza umeme pamoja na msisimko na energy za aina kadha wa kadha katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mwili wako una joto. Lakini tumeona katika darasa zetu zilizopita tulisoma mawimbi ya umeme, mawimbi yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu, mawimbi ya aina tano. Tumeona kuna delta, kuna beta, kuna alfa, kuna theta, lakini kuna gamma. Mawimbi ya gama hutumwa katika ubongo wa mwanadamu na ubongo pia kurejesha tena katika mwili wa huyu mwanadamu. Tumeona katika darsa zilizopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu ya pili kwa huyu mwanadamu ambapo hufanyiwa tafiti katika ilmu al-ahyai al-kimiaiya alhayawiya lilinsan, kwa maana tukizungumza katika ilmu ya biochemistry ambayo itakayomtafiti vema huyu mwanadamu, tunazungumzia vitu vinavyoitwa alborotinat, kwa maana tunazungumzia protini. Sasa tunakwenda sawa hapo eh? Tukizungumza protini maana yake ni khasaisu alkimiaiyat liljuziyat alhayawiyat alhamma, ni sehemu muhimu sana ya kufanya maisha yaweze kuendelea kwa huyu mwanadamu, wa hususan tafaulati allati tahfizu an tariqi alinzimat, kwa sababu hii protini ndiyo sehemu au ndiyo shehena ambayo huwa inabeba vyakula, yani katika vitu mbalimbali na kupeleka katika mwili wa mwanadamu, na hii inapitia katika njia ya enzimat, enzim katika hali ya aina moja au nyingine. Ukiongelea enzim unaongelea protini. Ukiongelea enzyme unaongelea baadhi ya hormonat, hormone. Ukiongelea protini unaongelea baadhi ya al-ahmad katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii inakuwa almutaalliqatu bil amaliyati al-aidhiya dakhil al-khaliya, hii inakuwa ni maalum sana sana katika utendaji wa kuyayusha au kuunguza au kuozesha baadhi ya vinavyohitajika kuozesha, lakini hasa kutoka dakhilul khaliya, ndani ya chembe chembe katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, protini miongoni mwa kazi zake za msingi almutaalliqat bijihazi alghudadi samma, pia inashughulika na masala ya utendaji wa zile tezi zinazoitwa ghudadu samma. Ghudadu samma ni tezi ambazo zinazofanya kazi kwa wakati.
Yani zinafunguka kwa wakati, zinafanya kazi alafu zinafunga kwa wakati mpaka panapohitajika tena. Kwa mfano, ikitokea mwanadamu amekuja amekutukana au kakwambia maneno machafu au maneno makali au kakufanyia kitendo ambacho unaona si sahihi kufanyiwa kitendo hicho, basi yani masikio yanaposikia au macho yanapoona yakapeleka taarifa katika ubongo wa huyu mwanadamu, ubongo nao ukatoa majibu ya kwamba kwa maneno haya nimedharauliwa au kwa maneno haya nimekejeliwa. Sasa katika mazingira kama haya hupeleka taarifa katika sehemu inaitwa al-ghuddatu al-kadhharia, katika tezi ambayo inaitwa al-kadhhar ambayo inapatikana juu ya figo ya mwanadamu. Hapa sasa panafanya taaziz. Taazizi hii inapelekea ile tezi, yani kutoa aina ya homoni inaitwa al-adrenalin. Homoni hii ikishazalishwa pale inatonea kwenye damu pap, tayari mapigo ya damu, yani mzunguko wa damu unabadilika, mapigo yanakuwa juu, macho yanakuwa mekundu, ndio mtu anapata hasira, ana uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote. Hizi zinaitwa al-ghuddatu samma, ni tezi ambazo zinafanya kazi pale panapohitajika kufanyika kazi, kisha baada ya hapo zinakuwa zinasubiria maalumati mengine katika hali ya aina moja au nyingine. Protini inafanya kazi za namna hii, na hapa kuna ilmu tashrih, kwa maana ilmu ya anatom ambayo tutakuja kuona katika darasa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hali ya namna hii, wa hiya almasulatu an takawuni alkhalaya fi jismi alinsan. Tunapoizungumza protini kwa mujibu wa namna walivyotueleza mashekh zetu, ndiyo sehemu muhimu sana au kitu muhimu sana kinachozishughulikia na kuzifanya chembe chembe katika mwili wa mwanadamu kuwa imara, kuwa vizuri na maisha yakaweza kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii Mwenyezi Mungu ametufunza ndani ya Qur'an toka karne ya 7. Ilitakiwa sisi Waislamu tuwe mbele sana katika masomo haya. Bahati mbaya katika vyuo vyetu hatusomi haya, na mtihani uliokuwa mkubwa kwa kuwa hatuyasomi haya. Ili mtu ayapate lazima aachane na masomo ya Kiislamu aende katika masomo mengine, ndio utayapata haya. Wakati haya ni masomo yetu sisi Waislamu, tumeyapeleka wapi ndugu zangu? Turejee katika masomo haya, tuyarejeshe mavioni mwetu, tutapata watu wenye vision kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Badala ya watu kukaa na kutukanana, kuna haja ya kukaa katika darsa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika sehemu ya tatu katika sehemu ya ilmu biochemistry kwa huyu mwanadamu ni taaluma inayoelezea al-ahmadul aminiya, kwa maana amino acidi. Tukizungumza amino acid, maana yake hapa tunaongelea yani zile aina 20 za amino acid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatutaka tuyafahamu haya, tuyasome kiundani na tuyafanyie kazi, tuishi duniani vizuri na akhera tukalebata na Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, hapa iko hivi, tunapozungumza al-ahmadul amini, amino asidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa tunaongelea katika ilmu nawawi masala ya nyuklia haya sasa. Na tunapozungumza katika masala ya nyuklia, maana yake tunazungumza DNA na RNA biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hapa wa naqli almawaddi min khilali ghishai alkhaliya? Hapa sasa katika masala al-ahmadul amini, amino au amino asidi, hapa sasa huwa inabeba yani mawaddi min khilali ghishai alkhaliya, inabeba maadini au vinavyotakiwa kubebwa vya aina mbalimbali kutoka katika gamba la chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu, huwa inabeba katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Allah anasema khalaqal insana min salsalin kalfakhari. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na vipande vipande vya tishu, vipande vipande vya protini, vipande vipande vya anatom na tashrihat, vipande vipande vya an-Nawawi, ndipo akaja kuwa mwanadamu kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa naqli al-isharat yatim biistikhdami nataiji al-kimyai al-hayawiya fi al-maqam al-awwal. Sasa hapa kutokana na hali halisi ilivyo, pia ile tunayoita protein biidhnillah al-ahmadul amini, tunaita amino acid, pia huwa inabeba taarifa na kuzipeleka hizo taarifa katika maeneo ya aina mbalimbali. Na hapa katika sehemu ya al-ahmadul amini, katika sehemu ya biochemistry hapa katika al-ahmadul amini, hapa sasa panashughulika na mambo matatu. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani na ndugu zangu hapa, panashughulika na mambo mangapi?
Naam. Naam. Matatu.
Jambo la kwanza fi tib. Hapa ndio watu wataalamu sasa wakatafiti wakapata tiba. Tunakwenda vizuri hapa.
Naam.
Kwa hiyo Qur'ani imetufundisha chemistry kitaalamu na kimaarifa, tunahitajika tuisome kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa watu wa chemistry wakaelezea asbaba wa ilaji al-amrad kwa kupitia katika al-ahmadul amini, amino acid, wakatafiti maradhi, na hapa pakajulikana sababu ya maradhi na pakajulikana tiba ya maradhi. Allah anatufundisha biochemistry toka karne ya ngapi? Ya 7. Lakini sisi hatupo huko. Kazi yetu sisi tupo katika kazi ya kuradi na kutukanana. Unaona balaa tulikuwa nayo.
Naam.
Huu ndio mtihani. Masomo haya hatuna kabisa. Ukiyataka uachane kabisa na dini, uende kwingine ndio ukasome masomo haya, na ndio unaonekana profesa na nini katika mazingira kama haya. Hii ni hatari ndugu zangu. Kwa hiyo katika al-ahmadul amini tunapata ilmu ya atib, tunapata ilmu ya tiba. Hapa ni parefu kidogo, lakini tutakwenda katika darasa lijalo. Lakini kadhalika katika al-ahmadul amini, katika masala ya amino acid tunapata ilmu taghdhiya, masala ya lishe na vyakula. Tunapata hapo ilmu ya taghdhiya, kwa maana masala ya lishe pamoja na vyakula. Hapa sasa wataalamu katika al-ahmadul amini walipoigawanya katika ilmu ya lishe na chakula, wakatengeneza masomo maalum ambayo yana kaifiyat alhufadhi ala sihhati wal afya, yani wakitengeneza taratibu maalum za kulinda afya, lakini kadhalika vile vile wa dirasat athari nafsi taghdhiya, na darsa mbalimbali za kuonyesha athari ya mtu anapopungukiwa na lishe katika mwili wake. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyataka tuyasome kupitia Qur'an toka karne ya ngapi?
Ya saba.
Ya 7. Lakini haya sisi tumekuwa ni watu ambao hatuyasomi katika mazingira kama haya. Allah tujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa hiyo ukiona kwamba mtu anaweza kuilinda afya, ukiona mtu anaweza vile vile kujua athari za kupungua lishe katika mwili wa mwanadamu, huyu inatakiwa apite katika biochemistry, katika kutazama al-ahmadul amini, amino acid ambayo tunaita min ilmi an-nawawi, ilmi ya nyuklia hiyo katika mwili wa huyu mwanadamu. Watu wanamaliza miaka kusomea ilmu hizi. Sasa biidhnillah Allah anasema khalaqal insana min salsalin kalfakharin. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mwanadamu kutokana na vipande vipande vya tashri vya nini hizi tishu pamoja na anatom mbalimbali na vingine vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika mwili wa mwanadamu toka anaumbwa Adam kwa udongo. Basi kadhalika taratibu zimekuwa ni hizo kwa utaratibu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika sehemu ya tatu ambayo ni maalum sana katika masala ya al-ahmadul amini az-zaraa, hapa pakafahamika masala ya mimea. Kwa hiyo wataalamu wakaenda wakatambua masala ya nini? Ya mimea, na hasa wakawa ni watu ambao wanatafiti katika aina za udongo. Ni udongo gani ambao unaweza kunyonya sana madini ya chuma? Kwa mmea gani unaweza sana kunyonya madini ya chuma iliwe athari kwa nani? Kwa mwanadamu. Lakini kadhalika ni udongo gani unafaa kwa mimea ambayo ndani ya mimea hiyo ina madini fulani. Unaona mambo jinsi yalivyokuwa. Yote haya Mwenyezi Mungu ametutaka tuyasome toka karne ya 7. Sisi hatusomi hivi. Sisi tuko wapi sisi jamani? Hii ni hatari kidogo. Hapa sasa wataalamu wa ilmu ya chemistry wakatambulika katika masala haya, wakabaini masala ya udongo wal asmida na mbolea pia. Mbolea gani inafaa? Kwa nini hapa ardhi haioteshi? La bighayabi oxygen, labda kwa sababu oksijeni hakuna, au kwa sababu nitrojeni imeganda imekuwa kama barafu, au kama vipi katika mazingira kama. Na hapo sehemu ambapo nitrogen al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan inapokuwa imeganda, basi hapo hapamei hasa vyakula vyenye asili ya mizizi kama miogo, karoti hivi, inakuwa ngumu sana kumea hapo kwa sababu nitrogen inakuwa gamidan.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inatakiwa ipatikane al-asmida itakayokuja ambayo ina carbon ndani yake, ambayo itakuja kufanyaje kuyayusha ile nitrogen ili ardhi iwe hai katika mazingira kama haya. Haya yote Mwenyezi Mungu anataka tuyasome kupitia Qur'ani na tuwe wamiliki wa dunia. Nikimalizia katika hali ya namna hiyo, ndio maana tunasema iktishafu turki litahsini zaraati almahasil wa takhzini almahasil wa mukafahati alafat. Na kupitia katika al-amino asidi, kwa maana tunachosema al-ahmadul amini, amino asidi, hapa watu wakaweza kubaini namna nzuri ya kupata kipato cha kutosha na kuhifadhi chakula. Tunakwenda sawa? Ndio maana leo unaweza ukaona kuna dawa au unaweza kuona kuna bidhaa inakaa miaka 3 haiharibiki. Kuna juisi inatengenezwa inakaa miaka kadhaa haiharibiki. Unajua ni kwa sababu gani? Wataalamu wamekwenda katika biochemistry wakabaini ya kwamba ni nini ambacho wakimix katika kiwango gani kinasababisha hichi kilichopo kuwa kitaendelea kuwa hai kwa muda fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwemo nini inaitwa nini?
Acid nili cha sodium.
Sodium, naam, katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa mukafahati al-afati, lakini na kuondosha maafa ya aina mbalimbali katika mimea, katika matunda, katika bidhaa za aina mbalimbali ambazo zinatokana na mimea katika mazingira kama haya. Kwa hiyo watu wakasoma hapa wakapata utaratibu mzuri kabisa. Sasa watu ni wataalamu wa chemistry. Sisi Waislamu ambayo chemistry ipo kwetu na imetoka katika kitabu kitukufu cha Qur'an, hatujui kabisa kama haya mambo yapo. Na ukiyazungumza inawezekana kuna watu wanashangaa, wanaona kama subhanallah, kumbe kuna watu ndo wanazinduka na kuona ngoja sasa tuanze kufuatilia, na kuna watu wengine wanapinga, hakuna kabisa hiyo. Na kuna watu wengine wanakaa sawa, wanasema subhanallah, nilipofika kumbe inahitajika kuongeza zaidi biidhnillah. Na hawa ndo watu bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ni aduhuni bi anwaiha thalatha, ni aina tatu za mafuta katika mwili wa mwanadamu, ambayo pia inatengeneza taka, kwa maana msisimko na umeme, lakini katika nyakati za lazima. Kwa hiyo tunakwenda sawa. Hii ni Qur'an. Allah aliposema khalaqal insana min salsalin kalfakharin, maana yake anataka watu tuingie in deep katika kuisoma biochemistry nje ndani. Hivyo tumeanza kugusagusa kidogo, inshallah sasa tutaanza kuingia katika masuala yale sasa yenyewe yale ya kuanza kubainisha alama za baadhi ya majambo na majina yake na utendaji wake, na vikikuchanganywa hiki na kile kunapatikana nini katika kumfanya mwanadamu kuwa imara biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.